Mwanamke yoyote wa Kiislamu nukihat au nakahat, ameozwa au amejioza yeye mwenyewe, bighairi idhni waliha, pasina idhni ya wali wake. Baba, idhni ya wali wake, ikiwa baba hayuko kuna anayemshikilia pahala pa baba, basi hukumu ya nikaha hiyo inatolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kusema kwa mkato moja kwa moja kwamba nikaha hiyo ni batil. Na wale wanaofahamu fiqh ya Kiislamu wanaelewa tofauti iliyoko baina ya batil na nikah ambayo ni fasid. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutumia tamko la fanikahuha fasid, nikah yake ni fasid, ametumia tamko la batil. Maana ya kwamba ni batil ni kuwa nikah yenyewe haijasimama min awali, kaannahu ma uqit, kama ambaye hiyo nikah haikufanyika. Sasa ikiwa nikah haikufanyika, kumepita kitu gani? Jawabu sote kama tunavyoifahamu, kumepita uzinifu. Haya ndiyo mambo katika matatizo ambayo yanakumbwa leo na jamii ya Kiislamu. Mara kwa mara tunasikia katika familia, bibi amebeba mtoto, binti wa Kiislamu mdogo amebebeshwa mtoto wa haram, au unasikia babake bila ya ridha ya baba, au bila ya wakati mwingine hata baba kuwa na habari kwamba kuna binti ameolewa, pengine kumepita talaka baina ya baba na mamake, baba na mamake binti, yani mkewe kamwacha. Sasa yule mama ndiye katawala kila kitu, kwa kuwa anaona kwamba yeye ndiye msimamizi, hakuna haja ya baba. Wanafanya mambo haya kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Lakini tufahamu ya kwamba mambo haya ingawa yanachukuliwa kwa usahali, na kama nilivyowaambieni yameenea kiasi kwamba yanaonekana kama ambaye ni mtindo.
طوبى لكم أيها الغرباء وأنتم تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر في زمن نكست فيه المفاهيم البشرية وأصبحت المعصية حرية شخصية.